Kuweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sio mwezi wa kuchukuliwa wa kawaida, wa kupoteza muda, hujamaliza Qur'an, hujatoa chochote, ungawa maskini pia na wewe uweze kutoa kile ulichopewa, hujamaliza qiyam pamoja na imam, wala hujaweza kukaa itikafu. Kwa hivyo tutie nia tukae itikafu inshallah, sio kulala msikitini. Itikafu sio kulala, ni kukaa msikitini kufanya ibada. Usingizi ukikuzidi, unasoma makosa makosa, basi unalala. Hata huko kulala kwako unaandikiwa thawabu, lakini sio kuja unachukua mabati ukiingia tu unaanza kulala. Hilo sio lengo la itikafu. Ni kukaa ama unasoma Qur'an ama unafanya tasbih. Ndugu Waislamu, vijana, ndugu zangu, mama zangu na dada zangu, hakika imetajwa hapa kuingia katika Uislamu ni katika neema kubwa kabisa, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja akasema katika Qur'an, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma kad salaf wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Katika Surat Al-Anfal Allah Jalla Jalaluhu anasema, waambie makafiri, waambieni Wakristo na Mayahudi, Manasara na Majusi, wakiwacha wanaoyafanya, wakiwacha kwenda kanisani Pentecostal na Catholic na nini, wakawacha kabisa ushirikina, wakawacha kuabudu ng'ombe, wakaabudu moto, wakaacha ibada za authan, basi yughfar lahum ma kad salaf, watasamehewa madhambi yote yaliyopita. Wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin, na wakirudia basi sunnatullahi la tabdila li sunnatihi, Mwenyezi Mungu ameweka sunna, makafiri wataingia tu motoni. Hiyo ni adhabu yao tena huko, khalidina fiha abada, hawatoki tena. Kwa hivyo, lakini mwanzo tumeambiwa kul, tuwaambie. Kwa hivyo lazima tufikishe huu ujumbe kwa wasiokuwa Waislamu. Yule jirani yako, ndugu yako, kakako, kazini yako, umfikishie huo ujumbe. Ukiwacha hii dini, hiyo sio, hii ni dini isiyo ya kisawasawa, uingie katika Uislamu, basi unasamehewa madhambi yote na utakuwa ni mwenye kuwa katika watu waliofaulu. Madhambi yote makubwa na madogo yakiwa yanahusiana na wewe na binadamu wengine, madhambi yote. Katika hadithi kama zitakazokuja kuna al-hajj vile vile yuhdimu ma qabla, mtu akienda haj basi yaudu ila baitihi kayumi waladathu ummuhu, anarudi nyumbani kama vile alivyozaliwa, hana madhambi, anasamehewa madhambi yote. Wanazuoni wanasema ni yale makubwa ama madogo, lakini hayana alaka na mtu mwingine. Kama mtu anakudai, ulichukua shamba la mtu, ukazini na mke wa mtu, hayo ni wewe na yeye, lakini yale mengine Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini mtu ambaye amesilimu, hata hayo yanasamehewa. Na vile vile alhijra, mtu akiwa wale waliotoka Makka wakaja Madina, ama ukawacha mji wako kwa sababu una ukafiri na mashetani, ukahama kwa ajili ya Allah katika mji ambao kuna qiyam, kuna din, basi vile vile Mwenyezi Mungu anayafuta madhambi yako yote yaliyoyatangulia. Katika hadithi ya Ibn Abbas vile vile radhiallahu anhu anasema sababu ya kuteremka aya katika Suratul Furqan ile, akasema ni kwamba watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qatalu kathiran faaktharu wazanu faaktharu wantahaku faatau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu ya Muhammad inna alladhi taquluhu wa tad'u ilayhi lahasanun law tukhbiruna anna lima amilna kafara. Haya unatuambia sasa, sisi tumeyatambua, tumejua ndio ukweli. Laiti utatuambia tu kama yapo kunayo kafara. Watu walikuwa wamezini sana, wameua sana, wamefanya uasherati sana, wamekula mali ya watu sana, Lakini wakaona tukiingia katika hii dini sasa na yale tuliyoyafanya kitambo yatakuwaje? Mtume aliwaambiaje? Aliwaambia faanzala walladhina la yadinuna ma'a Allahi ilahan akhar la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Wale ambao hawamwabudu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi mwisho wanasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yani watu ambao walikuwa makafiri wakafanya walioyafanya, lakini wakaingia katika Uislamu wakamwabudu Mwenyezi Mungu wasimshirikishe, basi sio tu kusamehewa, hata yale madhambi walioyafanya yanabadilishwa yanakuwa ni thawabu, wanapewa ajr na Allah subhanahu wa